Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Alhamdulillah, fadli nkuru za mujitu kwa darsi zetu zinakinenda. Darsi hii ya leo ni tarafu ya sala. Sala ni amri nkuru, ndiyo ufungulo milango mingine ya mema yote. Sala ya maadamu ishitosata milango amalizi zingine zote utosata. Sala ya maadamu ichangamila amalizi zingine zote hangamila. Na sala ni hadia nkuru ya mujitu mpero Mtume sallallahu alaihi wasallam daya enzero panza kuzimu katika Isra al-Mi'raj. Hadia nkuru ya Mtume sallallahu alaihi wasallam pela ni sala. Na sala mujitu deni inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Sala ya maadamu chisala ka khushu'ize na najisa inasulowa hadile mujitu tanha huraiba anil fahsha'i wal munkari, ufahshi jabu mbovu mizina mijabu mbovu wal munkari na munkari ni jabu mbovu zingine hureba sala. Na katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam tarafu ya sala hadire na kuonai chiwa mbele ya mlango winu iko wowi yiko na maadamu na kowa katika wowi iyo mara ntano fijiri shipindi la pili la kuja la tulo na kowa maadamu oyo malungo wako shiri atashkhadara. Masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam mambile haiwako mambie basi lamna hiyo ndiyo mujitu resere sala homosha maadamu mara ntano zidambi zake zote umpangula. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi nyingine hadire sala ntano hizi fijiri hata shipindi chiwafanya zidambi za baba mujitu ziburbusha shipindi sala shipindi huwa ispangula shipindi hata la pili huwa ispangula za fanyizo la pili hata la kuja huwa ispangula zije la kuja talaturo huwa ispangula la turo tafijiri za fanyizo mujitu ispangula chiwa ni dhambi za bahaba. Isa Mtume sallallahu alaihi wasallam adili sala ntano hizi upangula dhambi za maadamu jima atajima maadamu burbushirizo madhambie hadire chiwawe la sile midhambi mikulu mikulu mujitu kuburbushiriza hizi ni fadla nkuru na rahma nkuru kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa chitelele kiwawe maadamu chigafa pete hizi zilesela sala maadamu mujitu ziburbusha sala pata siku ya kiyama kaenda kwawe katika watu waliwalio. Mtume sallallahu alaihi wasallam chamurile chonyeze sala adi sallu kama raitumuni usalli salani jissa lamna yami min barshizo sala nani salani lamna hiyo. Allah subhanahu wa ta'ala hadiri katika tarafu ya sala inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta. Hadire sala iyi ni chintu katika watu muumini Allah subhanahu wa ta'ala andikilila maana wafardilila ilu yao mawqutan sala ka wakati maadamu chilata sala ambo chisala chilata mbele takuadhibo ya sala kwa wela sile chisala chiwantu sala ka wakati takuadhibo mimi chisula kisala fijiri kisala la turoto takuadhiboa takhsapela ka wakati fulani. Allah subhanahu wa ta'ala hadini katika aya nyingine ya ayuha alladhina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah. Wanazuoni mudawa shfasiru adile eni wantu wamamino mujitu mali yinu wala wana vinu wala biashara zinu sizighinshughulishe na dhikri ya mujitu. Wafasiri ile dhikri ya mujitu hapa ni sala ntano hizi hadi waman yaf'al muntu stamshughulisho jabu hizo dhalika fa ulaika humul khasiruna awo wakhasirete biashara zuwana wa kila chintu chao kusababishirizewe kula tasara amboka wakati iwa kwawe ni katika watu wakhasareto. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi yake nyingine deni chintu cha kanda cha mujitu mfanyizo ummatia fardhi ni sala hizi ntano na ni amali ya kanda itakupelekwa mbele za mujitu na ni amali ya kanda maadamu yaita kuzoa mbele za mujitu ni sala hizi ntano mbele za mujitu mbele siku ya kiyama yawe takuzoni tarafu ya sala hizi ntano. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi yake nkuru maarufu hadire tarafu ya sala faida ya muntu usalo hadire muntu usalo mujitu tamkirima kajabu ntano ya kanda hadire dhiki ya maisha yake mujitu tamondolela. Ya pili adhabu alqabri mujitu tamondolela mibigo yako katika kabri minoka miije minza dhiki mujitu tamondolela. Ya tatu siku ya kiyama muntu pochiwocheka kubli ni muntu jannani na upoka kusoto ni muntu amuloni mujitu takutalabalani kwa ita kupaka kubli cha hafidhile salazo. Na yingine ni kuwaye sirati iko mahala Mtume sallallahu alaihi wasallam hadiri iko upituwa ntinike ni janna na adhabu Yikontini mudo haraka kila chintu takpita ni kama ishungi tu wambamba witakinenda iruka yakpita kawe na kenda mahala ingine gudbata kama ni janani ama muloni kwawe kama ni janani gudbata kawe na khadra kupita hapo. Mtume sallallahu alaihi wasallam de muru hafidhu sala mujitu tukufanyiriza kama tala tu kap kap jisa bene muru shkoda simu muika muika papu huko muimbali nayo jisi yotakufanyirizo numake ya tano. Mtume sallallahu alaihi wasallam adiye takingira katika janna bila hisabu, mujitu kufanyiriza hisabu zo shadidi. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi nyingine adeni mundu takizihafidho sala hizi tano siku ya kiyama itamela nuru itamwokora katika shida siku ya kiyama, na muntu hazihafidhi takistelezo hadiri oyo ntana nuru ghibire oyo na haokoki siku ya kiyama. Hadiri na siku ya kiyama mujitu mtale balani itamfanya katika Qarun na Firauni, adhabu za china Firauni itakuwa nao, wa Haman na Hamana itakuwa nao, wa Ubay bin Khalaf na Ubay bin Khalaf kafiri mkulu takuwa nayo. Na Allah subhanahu wa ta'ala hadiyeni fawailun lilmusallina, logani adhabu ndawantu sallo wampi takumamara hapo, alladhina hum an salatihim sahuna, wantu sala yao huragishoka wakati we au hadiri siku ya kiyama na kulinda logani ya adhabu. Wanazioni ndio wafasirile adile adhabu wawekelela wantu au huragisho sala huterezo sala hadire adhabu iyo ibanya ikulu iko loma jabali ya dunia hadire kayatilo katike so kudaika tu jisayo nkali adhabu hiyo kahari shadidi na adhabu hiyo sawa pisho sulikuwa inakudaika tu. Ndiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam hadire hapa mara nyingine ambila habbu al-a'mali ila Allah ta'ala ta'jilu salati li awwali waqtiha, muntu amali njema kambele ya Allah subhanahu wa ta'ala sala muda wakati ingine kwawe na kisala. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ambia masahaba na sula kumiwa muntu mizi mambile ya Rasulullah sula kumiwa ni nani mizi na miwa ade muntu bolo duka nini mambie so oyo muntu bolo ruhiye katika sala o ndiye mizi mkulu sala hizo tek tek hondo ko tu huje jisi lakini mwana nafakata piwe leo nakoda mbele za Allah subhanahu wa ta'ala nakoda na mujitu nakodo nafakata piwe dakika 5 6 tomola kwa taratibu kila harfu tomola kalam naye. Mtume sallallahu alaihi wasallam hadire sala tano mujitu fanyize fardhi ila ummatia hade muntu takisalo jisa sura takizihafidho hadire mujitu siku ya kiyama tamtira katika janna tamtiro na muntu takizilato takistallo khafifu tu watasalaka numake tu mi watasalaka taratibu tu watakizidanganya tu ha hadire oyo vunzire haki za sala na kisba haki za sala na muntu aspe haki za sala hadire mujitu chisula humadhiba na chisula humtira katika janna. Na hadire Mtume sallallahu alaihi wasallam chintu cha kandra chave takuzoa siku ya kiyama ni sala, ni sala ndio takuzoa siku ya kiyama mbele hadire ishtosata amali zingine zote utosata na sala ikiwa ni mbovu amali zingine zote gurbushoa hazikhinfi takuhalikika. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam hadire muntu hutawadhu sura husallu husimamo rukuu ze hufanyisa sura sujud hizo mudawe na kudana Allah subhanahu wa ta'ala hufanyisa sura ukanguo sura nadhifa kila chintu hadire sala hupanda kuzimu upando uhada ewe maadamu moja sala huwa nakudha nawe moja na kuhafidha jisa hafidhilo na kutalabalani na siku ya kiyama mpaka takutalabalani kwa mtu kupeleka katika janna sala inakhambilo na muntu itezo sala hondo kusimamo jisi kama kila chintu kama muntu kulodeni kapapo tunasula kondoka tujisi nani naye nakudha mbele mujitu safakata hadire sala hiyo mlaana moja na khudhiisha jisawe ndhiishi zomi moja na khulaana we na siku ya kiyama takuhakikisha mpaka takuteka katika haraka. Ndio sala ni hadia nkulu ya mujitu shpero, ni hadia ya sukha kudana Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam shpenda mtu maadamu chiwaye no shida maadamu chiwaye na zotaabu. Mtume sallallahu alaihi wasallam sunna ya masahaba fakata ambili za sala kodha kamujitu kodha na mujitu. Mtume sallallahu alaihi wasallam adi maadamu karibu zaidi na mujitu mudayo katika sujuda romba dua zo katika sala za sunna romba hafidha sala jisawe sala kwa hafidha siku ya kiyama kupeleka mbele za mujitu. Na darsi nyingine itakuwesha kulangala muntu utelezo sala mbele za mujitu na iqabu gani tarikul salati iqabu ninio na haraka ninio. Inshallah taala mujitu afanya wantu hafidho sala yao Ajifanye watu wema. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.